Ukifanya research katika jamii, watu wengi hawaishi na wazazi wao kabisa, hawaishi na wazazi wao. Na mtu akija hapa Dar es Salaam kuja kutafuta maisha, lazima alifikia kwa mjomba, alifikiria kwa shangazi, alifikia kwa babu, kwa bibi, sio kwa rafiki. Jamani, kufa kufaana tena. Sasa mtu ameanza kufanya shughuli zake, tahamakia zile shughuli, alhamdulillah zimefunguka. Cha kwanza kabisa baada ya maisha kuyapata, manake kajipata, anaangalia watu hata si ndugu zake. Kama imani yake ndogo, ujana mwingi, anatafuta sasa machangudoa, atafuta wanawake wa haramu wamlie pesa zake, atafuta marafiki, lakini ndugu hawana thamani. Kwa ndugu siku zote mtu akiwa na matatizo ndo humtafuta ndugu yake. Watu wengi wanaogopa kwenda kuanzisha fursa kwamba nikaanze kuishi Kenya, nitaendeshaje maisha, sina hata ndugu pale. Bora nikiwa Dar es Salaam siku nimekwama, nitamkopa hata mjomba 200. Kumbe ndugu anafaa, lakini ukipata hawafai. Wangapi bwana walipata, akala na huyu, mashabiki kibao, wapambe, lugha ya leo nasema machawa. Akiishiwa kabakia kipara na kashikwa na maradhi mpaka anaoza, wanaodili naye ni ndugu. Tena hasa ukiwa umeishiwa watu wakule, kwani wewe huna ndugu? Hata ukija msikitini ukiwa unaomba mara kwa mara, mimi sina pa kwenda, watu hukuuliza ndugu zako wako wapi. Hii ndo ilipatikana thamani ya undugu. Na miongoni mwa mambo ambayo yanakata rehma za Mungu ni mtu kukata kizazi chake. Yaani kuna baadhi ya watu kwa jeuri tu mpaka anafikia stage anasema ingekuwa inaruhusiwa kuhama ukoo ungeuhama huko. Kwa nini unachukua kia namna hiyo ndugu zako? Na apate yoyote, akipata ndugu tu basi huna furaha na ndugu. Angalia, kaka mmoja alikuwa anamsomesha mtoto mdogo wake kwa bidii, wamefiliwa na wazazi, yaani mpaka analaza familia yake na njaa amsomeshe mdogo wake. Mke wake anambia, mme wangu unazidi, ambia atatusaidia kaka. Akamwambia sikugombanishi na mdogo wako, lakini hawakumbukagi fadhila hawa. Akamwambia usiseme hivyo mke wangu, kama unanipenda mimi mpende na mdogo wangu. Mwisho kajipata, kaanza kuwa tajiri. Kaka kaumwa na figo, figo ile ilikuwa akabadilishwe nyingine India. Sasa akamwambia mke wake, nenda kwa mdogo wangu, kamwambia naumwa akupe hela ya dawa. Maki hajaja hata kumuona kakake. Alipofika anambia shemeji, sina hela, mambo magumu, mwambie nitakuja tu nikipata nafasi. Kaka akapelekwa wapi? Muhimbili huko hoi taabani, anakufa kwa kukosa matibabu. Na maradhi ya figo ni maradhi expensive sana. Mwisho kabisa akaambia kaka hawezi kuacha kukupa hela, mi ambia kanifukuza kakako. Kanambia hawezi kukusaidia, hana pesa, na kanambia kazini kwake nsifike. Kaka kainama anaanza kulia, mke wake analia. Akamwambia nilikuambiaga hawa hawakumbukagi nyuma hawa. Akamwambia usinikumbushe mdogo mke wangu, usinikumbushe. Basi muache kaka aendelee na mambo yake. Tahamaka yule bwana akafariki dunia. Maiti inadaiwa bili, kashindwa kuja kumzika hata ndugu yake wakuzaliwa. Wakuzaliwa. Ndio maana watu wana maneno yao ya ajabu, saa nyingine yana ukweli, aheri ya mtubaki kuliko ndugu. Kwa sababu wewe unaona kaka yenu amepata kitu, unaenda asubuhi kumuomba, anamnong'ona mke wake, kashafika hawa, hawakauki kuniomba, anaomba kama nini, hawatosheki. Wewe unamsema kweli ndugu yako mbele ya mkeo. Una matatizo, hauko sawa, na maisha hayaendi hivyo, hayaendi hivyo. Man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka riziki iwe hivi, aunge kizazi. Kukiunga kizazi, asiumwe mtu katika ndugu, sogea pale japo mpe pole. Lakini mtu anaumwa mpaka anakufa, wewe ufiki, uko bize tu.
Ni ndugu usiokuwa na manufaa. Jamii ya leo haitaki kuyajua haya, haitaki kuyajua haya. Na watu wengi katika koo hawasemezani, wamenuniana, wamefunga mdomo kabisa. Lakini fanya tafiti umpate mtu ambaye ameshika ndugu zake, wallahi huwa Allah hamtupagi, lazima amfungulie. Na hata leo kwa sababu watu wako mbali na family, hata mawaidha yanayohusiana na jamaa ni machache sana kuyasikia, lakini wale waliokusudia na kuamua wanavuna. Ndugu usimfananishe na mke. Mke unaweza ukampa talaka, lakini huwezi kabisa ndugu kumpa talaka. Mtizame mwanamke mmoja, kuna bwana mmoja tunamuita Hajjaj bin Yusuf, ameua watu wengi. Alihukumu familia ya mwanamke, kamhukumu mume wake, kamhukumu mtoto wake na kaka yake. Katika msafara wake mfalme Hajjaj kaona mbele kuna mwanamke analia anagalagala. Akauliza yule mwanamke analia nini? Hebu nileteni. Kuja mbele yake ambia mfalme, bwana, tumeiona hukumu yako, unaniulia familia yangu, wana kesi ya kunyongwa mahakamani kwako. Nani na nani? Ambia kaka yangu, mume wangu na mtoto wangu. Akaambia ni kweli mimi nikishatoa hukumu hairudi nyuma, lakini ikhtari mmoja, chagua mmoja nikuachie. Akaambia sawa, basi naomba uniachie kakaangu. Hajaji mwenyewe kashangaa, kwa nini hasa usingesema nikuachie mtoto wako umezaa au mume wako kipenzi atakayekuliwaza, unamchagua kaka? Akaambia naam, kwa sababu mfalme, kama mi utaniulia mume wangu, inshallah fadhila za Mungu ni pana, naweza kuolewa na mwanaume mwingine, na kama utaniulia mwanangu, fadhila za Mungu zinaendelea, naweza kuzaa mtoto mwingine tena mzuri kuliko huyu. Lakini kama utamuua ndugu yangu, kaka yangu, siwezi kupata kaka mwingine. Alivyomuona ana busara zile, akamwambia basi wote nakuachia. Ukweli wa mambo ninavyosema ya maneno haya, hadithi iko mara hizi. Mwenyezi Mungu huu ukoo unamuombea dua mtu ambaye anaunga kizazi, kwamba Mungu amuunge na rehema zake, lakini pia Mungu amtenge, amkate anayekata kizazi. Hapa ninavyozungumza hivi sasa, ukiinama, nani hasidi wako? Nani husemi naye? Nani umetengana naye? Unaweza ukakuta kikao kama hiki chote marafiki tu, unamkuta mtu hamna hata ndugu yake. Alhamdulillah, mimi nashukuru wajomba zangu wako hapa, dada zangu wako hapa. Unakuta mtu sehemu zile hot cake nzuri anaenjoy, lakini hakuna ndugu yake wa damu hata mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la'ana Allahu qati'un ay qati'ur rahim. Mwenyezi Mungu amemlaani vikali anayekata kizazi. Mtoto ndugu yako hata awe kama mtoto wa jicho, popote alipo, shekhe, mtafute. Na ukitambulishwa hawa ndugu zako, situjuaneni jamani. Wasambaa barikiwa sana, Wasambaa bwana. Yaani mimi nikikutana tu na Msambaa popote, yani lazima ataunganisha koo. Ambia wewe unajua wewe hatuvuriani. Yaani mimi sijai kukutana na Msambaa, lazima aunganishe koo. Hapa tuna mzee mmoja anaitwa Mzee Isa, tunamuita mzee wa kitengo. Kila siku yeye mpaka twamchoka aenda zika kila siku. Twamwambia wewe wafiwa wewe tu kila siku. Huyu ni mtoto wa mjomba. Ah, bwana una ukoo mkubwa na wanakufa hawamaliziki. Ni kuunga tu ile ndugu. Ni kuunga ndugu. Sasa sisi tunamsema anakimbilia matatizo ya ndugu, kwa sababu kifo sio kitu kizuri. Je, angekimbilia harusi za ndugu na mazuri ya ndugu tungesemaje? Ah, kwa sababu wanaka uwezo. Hapana, anajitoa. Sasa mtu kama yule umri wake hubarikiwa na Mwenyezi Mungu humfanya riziki yake ikawa ina wasaa mzuri. Sasa shimeni maneno haya makavu makavu, ni maneno ya sheria haya.
Ni maneno ya dini haya, na dini imekuja kuvunja culture zote na tamaduni feki, itengeneze msimamo. Ndugu si mtu wa kumtupa. Anayetupa ndugu zake mabwana amechelewa sana, ana laana. Na wanachuoni wasema ukisikia maana ya laana ni maturudu min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehma za Mungu. Asubuhi jina lake limeandikwa mlengo wa peponi, mpaka sasa limeandikwa motoni. Angalia ile nisfi Shaban, watu wote dunia nzima hupewa certificate ya kusamehewa madhambi, lakini watu wawili Mwenyezi Mungu anawawekea ngumu. Mushrikum billah, mshirikina. Wa pili mushahin, mtu mwenye shahna, mwenye chuki endelevu na ndugu yake. Bwana, mnachogombania hasa nini? Saa nyingine vitu vidogo, vitu duni, tuko tayari kuendea na kwa waganga tuuane. Tumeachiwa kibanda cha ulisi, kibanda chenyewe hata umeme hakina. Takuonesha. Saa nyingine unakuta eti ndugu wameparaganyika, wanagombania banda bovu kawaachia mzee wao. Jamani, jamani, mbona miujiza hii? Nenda sasa hivi kwenye kesi za mirathi na mahakamani, wamejazana huko kwa Pilato. Watoto wameachiwa nyumba katika familia. Mwanamke akitizama huu ugavi wa Kiislamu hauna maslahi na mimi, nitakuonesha kaka, yani utafikiri sio mtu na ndugu yake. Mahakamani na wanaendana vibaya, wapo tayari hata kuuana. Si bora ingekuwa hivyo sasa? Msishangae sana ndugu. Wazazi, yani hao wazazi ndo wametelekezwa hatari. Mabwana, nikwambieni, mtu mmoja anasema ukitaka kufanya payment, utaka kutoa hela ya ada, tumeelewana vizuri? Utaka kutoa hela ya matunzo, usitolee ndani, toa mbele watoto wakuone. Watoto wa siku hizi wanakuwa vibaya, wanaweka visasi na wazazi, waone kabisa baba ndo katoa, mama ndo katoa. Kwa sababu protocol ilivyo, kwa mfano upande wa wenzetu, upande wa pili wanawake wana udhaifu mmoja. Mwanaume au baba hupenda kuficha aibu za mama kwa watoto. Jamaa, ndivyo sivyo? Lakini wanawake anatoa aibu zote za baba kwa watoto mpaka anamfanyisha baba apendwi na watoto. Msione mmekuwa, amenipitisha mabaya sana huyu baba yenu huyu, nimebakia hivi, hata hakupendeni. Sasa huo ndio ukewenza, unatengenezewa visasi. Kuna baadhi ya wazazi hivi sasa hawapati huduma za watoto wao, hasa wa kiume. Hata simu ikipigwa, shekhe, masaa 6 anaongea na mamake, ndio mama, vipi? Baba hapewi simu, yeye anapewa kumsalimia. Ana babako yuko hapo, msalimie. Haya, asante. Haya mzee, mpe mama. Hata kama mama unampenda, si juhudi ya baba kutafuta mama mzuri utakayempenda? Sasa wazee wengi sasa hivi hawana matumaini tena na watoto wao katika huduma, wamewakata, na kuna inafikia hatua anampita mzee wake bila kumsalimia, anaona ndo adui yake mkubwa. Na kuna baadhi ya wazee wanaogopa kukutana na watoto wao kwa sababu kamwahidi, akaambia baba, wewe ni mchawi na siku ukinikalia vizuri nitakuumiza. Kuna mzee mmoja akiahidiwa na mtoto wake, mzee nitakutumia hela, ambia a huyu atumi bwana, lakini kwa Asha na Mwanauru atatumia. Na mtu anamdanganya mzazi wake, nenda hapo Tigo Pesa na kutumia sasa hivi. Vijijini Tigo Pesa mbali, mzee mguu mosi mguu pili. Alafu akifika pale kimya, anamzimia na simu. Mzee ambia, hebu niangalizie kanitumia, hamtumii. Heshima ile kwa wazee hakuna. Hivi sasa wababa wengi hawasaidiwi na watoto wao. Maajabu yaliokuwa makubwa, unamkuta mzee anasaidiwa na watoto wa mwenzie. Yaani unamkuta tu anatokea kijana from nowhere, anamhendo huyo mzee, baba nitakusaidia usiwe na wasiwasi. Anambebea mzigo mtoto wake wa kumzaa, hata salamu. Hata salamu. Mamako kansumbua, wewe mwenyewe umenisumbua na fadhila zako. Na akioa sasa, japo kazi umemtafutia wewe, ndo kakata kamba kabisa. Hata kwa ualikwi hata siku moja. Mke wake ana thamani kuliko tena, inakuwaje? Awe na kigari chake cha matatizo sasa. Imetokea sasa mnatoka, anamweka mkewe mbele, mzee unakaa nyuma. Hii si heshima hii.
Huu ni unyama huu, hamna heshima kwa mzee namna hii. Asokuwa na bahati ya bahatiki. Wenzenu sisi hatujai kuita baba hata siku moja. Yaani mimi Shekhe Juma nashukuru mamangu hajaolewa mpaka nimekuwa mtu mzima hivi. Maana yake ningepata tabu, sijawahi kuita baba. Sasa ningeambiwa ita baba mpaka nizoee kazi. Sijawahi kuita baba. Sasa watu wana baba zao na hawaoni kama ni chochote kabisa. Wewe hujui, wanasema kiprotoko, mtoto ambaye amelelewa bila ya baba huwa anapata tatizo la kisaikolojia isipokuwa rehma ya Mungu. Umeshafahamu vizuri? Hizo ndo habari. Isipokuwa rehma ya Mungu. Baba, unajua mpaka kumbatizi ile la baba kwa mtoto lina vitamins. Baba ni baba, na baba anamlea mtoto wake vizuri. Angalia, mtoto mmoja alikuja kashika fikra za mama yake, kaja kumfokea babake, we mzee, mtu mbaya sana, umemtesa sana mamangu, ushatutesa sana, unamkabili baba hivi, kwa nini umetufanyia hivi? Baba akamwambia mwanae, mwanangu, ni kawaida wanaume wanaficha mapungufu ya wake zao kwa watoto wao, lakini wanawake ni kawaida kuweka wazi mapungufu ya waume zao, japo si kweli, kwa watoto wao, kutengeneza shachuki. Sasa usinifesi kwamba baba, mbona umetufanya hivi, usipende nifunguke mengi, maana nina kitabu, au mpaka nikwambie mwanangu, wewe si mwanangu wa kukuzaa, mama yako kanihini, nikaonesha wema, nimekulea mpaka niaseme. Na kuna wanaume wengi kabisa anaona mkewe kateleza, mke wangu hapa umenipiga, na anamfichia siri. Lakini si hivi, wanawake wangapi kaja na mtoto, mwanaume kaamua kumuoa, na yule mtoto mpaka anakuwa anajua babake ni huyu, na mzee hata siku moja haoneshi tofauti kabisa kumbagua, mpaka mama mwenyewe anakinai, anasema sitaki kumwambia binti yangu, mtoto wangu kwamba huyu si babako, nikamchanganya. Anajua ni babake, pamoja amembebea mzigo huu na heshima hamna. Sasa mwanamume anamwambia mke wangu nakubali. Sasa unasema hawa watoto mimi nanyanyasa, huyu tu wa kwako uliokuja naye babake hata mia hajai kuleta. Nimesimama na wewe sembuse nilowazaa jamani. Baba mpaka hana nafasi ya kumkanya mwanaye, hana nafasi ya kumkanya mwanaye, usinipigie mtoto wangu, niachie, na hao watakuwa jamani, jamani. Kwa hiyo hili ni tatizo katika jamii. Watoto wa leo ni kizazi cha mwendo kasi, kila mmoja amshike vizuri mzazi wake, na kama kaondoka amfanyie dua. Lakini maisha mazuri, hakuna raha kubwa kama kukaa na ndugu zako. Umepata kazi, umepata pesa, shekhe wangu, zile sehemu za kazi pachika ndugu zako kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi sema afdalu sadaqa ala dhi qaraba, sadaka ianzie nyumbani. Ndio mfano mzuri. Leo ukiambiwa huyu ni tajiri fulani, ukiangalia huyo ndugu yake utashangaa, wamewekwa nyuma nyuma. Huko kwenye duka lako kumejaa watu baki, si sawa, si kwamba usiwape, lakini weka na ndugu zako bwana. Wewe una cheo kikubwa, mtafute basi hata mdogo wako, muunganishie hata akaoshe vyombo Ikulu kule, pachika pachika ndugu zako, usiwatupe namna hiyo, itakuwa si sawa. Kwenye ukoo utakaupate wewe peke yako, kwa sababu imekuwaje? Hey, mtu kabisa ni askari anaona ndugu zake wanasumbuliwa kwa kuonewa, tena anapiga simu, funga kabisa wasitoke, komesha kabisa hao. Si sawa hii. Mtu mmoja, Sheikh Haji, wewe ili hujalipata, mimi nimelipata. Nchi ambayo sihitaji, mtu mmoja anaendesha gari lake, yuko na mkewe, kuna mvua hiyo, ndugu zake wamesimama sehemu wananyeshewa hatari, wakaona ndugu yetu kapita yule, anarudi. Alhamdulillah, kila mfaya na mzishi wake atakuja, tutaingia kwenye gari ya ndugu yetu. Kufika mpaka pale kapaki vizuri, tumbo moja. Hey, mnaenda wapi? Lift kaka, hebu fungua bwana, tutangaambia hili si gari la ukoo.
Tena mkome na mnione hivi hivi, pumbavu nyinyi. Na wamebeba kitoto kidogo kimalaika, walilia hatari, wakasema hii dunia hii sio ile tunaoijua hii dunia mpya hii. Hii dunia mpya hii. Mara ngapi brother yako akakunyanyasa shauri ya mkewe? Hapa kwangu uondoke maana. Kama mzee kafa basi jitafute mwenyewe. Tusiendelee sehemu hiyo sana. Tumekumbushana tu kwamba ili dunia iwe nzuri tusogeze karibu ndugu, na simaanishi kwamba wanatupenda sana au ndugu zenyewe, wanatuchukia sana. Wanatuchukia, lakini ndo tuwashike. Ndo tuwashike, tuwapende. Baada ya hapo nimevuta kamuda ili muda wa taftahi ufike, alafu nikaribishe leo Chuma cha Mkuranga atatusomea insha Allah ubeti japo mmoja, amkaribishe Sheikh Haji Upepo pamoja na Sheikh Shafii, tunufaike na wao. La mwisho naomba nikusaidieni tiba. Tiba ninayokusaidieni ni hivi. Wanasema research iliyofanyika leo duniani kuhusiana na tatizo hili la nguvu za kiume, wanasema hivi sasa tatizo hili limekuja kasi mabwana, usilalamike tu kwamba mbona sijielewi. Hivi sasa limefikia 70% kuelekea 100. Tatizo la nguvu za kiume liko 70%. Na ili tatizo si huku Tanzania peke yake, ni dunia nzima. Mpaka wataalamu wanasema katika wanaume 10 ukiwaona wamesimama pamoja, wanaume 7 ni wagonjwa, watatu ndo wazima. Umeona mtihani huu? Kwa hiyo haya yanatufariji, wanawake wawe na subira. Wanawake wawe na subira, maana wanawake wana udhaifu wao. Mimi napenda kuwaambia ukweli, lakini wanasema ukimpata mtu anakuambia ukweli mpende, usimchukie. Mwanamke akikuchoka, mambo mawili tunazushiwa. Jambo la kwanza, akienda huko mahakamani husema huyu bwana ananifanyia liwati. Unadhalilishwa na haya na ukweli. Nimeshaishi miaka 10, leo ndo nasema haya, siku yote yalikuwa hayapo haya. Na hawa watu wanaosikiza kesi kama hizi wanayachukua jumla jumla, hawampi hata mtu fursa ya kujielezea. Siku moja Sheikh Alhadi Musa Salum alitumia hekima kubwa sana. Siku moja anafika ofisini kwake, alinisimulia kesi kama hii. Asema kuna baba mmoja na wake wawili. Sasa mke mmoja vituko, kashamchoka mume. Akaenda kwa shekhe pale, alipofika akasema simtaki. Kwa nini humtaki? Kwa sababu ananifanyia sana hili jambo hili. Anakufanyia hivi? Shekhe akalichukulia kwa subira na busara, na anawajua wanawake. Na watu wote tungekuwa na uoni huu, mambo yangekuwa mazuri. Hata leo tulikuwa tumeongozana na Sheikh Haji Upepo, mashallah, tulimtaja yule bwana Sheikh Alhadi Musa Salum kwa uzuri, tulimtaja. Tulimtaja kwa uzuri. Na ukienda kule kwenye dawa na tablighi katika mdhakara wa mahaba una pointi 5. Miongoni mwa pointi ya kwanza, Sheikh Majaega anasema mtu akiwa hayupo zungumzeni yale mazuri yake, afu yale mabaya yake muombeeni. Tena hata siku nyingine nilikuwa na Sheikh Shafi airport, tukamtaja kwa uzuri. Tukamtaja kwa uzuri yule bwana. Tulimtaja kwa uzuri. Hivyo ndio inavyotakiwa. Basi akasema, akamuita, akatoa wito mume wa yule bibi aitwe. Akamwambia mama, basi relax, ngoja kwanza shekhe aje. Yule bwana alipofika pale, zile tuhuma zikatolewa. Zilivyotolewa tuhuma kama zile, yule shekhe akazikubali, yule mwanaume, kwa sababu alikuwa mwanaume mashine. Akaambia ndio, huyu kweli hivyo vitendo nimemfanyia shekhe, ni mke tuna miaka 20 naye, kweli nimemfanyia hivi vitendo na sijaanza leo, siku nyingi. Sasa mbona alalamika leo? Ambia kwa sababu mimi nina wake wawili, mwenzie sijawahi kumfanyia, nimemfanyia yeye peke yake. Yule mwanamke asema toka hajawahi kunifanyia hata siku moja. Ambia haya basi rudini nyumbani.
Hata siku moja hajai kunifanyia. Basi alisema shekhe, nilimshangaa yule mzee biquwati fikrihi, ana upeo. Akasema haya mzee, kuliko niambia, nilikuwa najua tu anakuja kusema nini huyu, kwa sababu kashanchoka na mimi nilijua tu nitamkomesha wapi. Nikamwambia mke wangu usimdanganye shekhe, nimekufanyia lakini peke yake. Akamwambia ah, thubutu, hata siku moja hujawahi. Umeona wanawake hao sasa wakikuchoka, gia ndo hiyo. Gia ya pili, hanigusi. Muda gani? Sasa hivi sijui ni mwaka wa 5 hajai kunigusa. Na wakati hapo ana kitoto kina miezi 2, sijui kakizaaje. Sasa nishachoka. Hizi ni propaganda, lakini inshallah makazi wanacheza nazo. Sasa hili tatizo hili pia wawe na subira kidogo, sababu sheria Amir al-Mu'minin Umar aliiweka, mwanamke akiwa hayuko sawa, mwanaume mumewe, basi apewe distance ya mwaka mzima kujisikilizia, kujitibia, si maradhi kama maradhi ya kawaida. Baada ya hapo atachagua sasa kusuka au kunyoa, na si kwa udhalili. Tufichiane siri, tusivuane nguo. Lakini leo mpaka mtaa wa 7, mimi tena naishi na mwanamume mwenzangu, sizai tena. Huo ni mtihani wa hali ya juu. Sasa hili tatizo ukiwakuta wanaume 10, wanaume 3 ni wagonjwa, wanaume 7 ni wagonjwa, 3 ndio wazima. Na hili tatizo hili wanasema changamoto yake inaanzia kuanzia umri wa miaka 37 mpaka 45. Changamoto yake kuanzia miaka 37 mpaka miaka 45 ndo zinaanza changamoto za hili tatizo. Vipo visababishi, na hili tatizo liko kama ifuatavyo, Lipo kama ifuatavyo. La kwanza kabisa, kuna yule mtu ambaye maumbile yake husimama kwa kusinzia sinzia, ulegevu. Hilo ni tatizo kubwa sana. Lakini yuko yule mwingine yanasimama chap, lakini akigusa tu ndo kashafika safari yake. Hilo pia ni tatizo. Mwanaume sahihi yuko wa aina mbili. Kuna yule ambaye akienda safari ya kwanza anafika na anaendelea tena na anaweza akasafiri mara tatu. Hilo si tatizo, ni afya. Lakini kuna mwingine akienda safari yake anachelewa kufika, lakini anafika kiasi ambacho mwenzie amefika mara kadhaa. Hiyo pia yote ni afya, ni mfumo wa mwili tu, ni mfumo wa mwili tu. Sawa eh? Sasa haya matatizo yanasababishwa na vitu vifuatavyo, viepuke. Kitu cha kwanza kabisa kinachosababisha nguvu za kiume kupotea, haifai kabisa mwanaume kula lawalawa, vitu tamu. We baba mzima unalamba sukari bwana, mara unakula chokoleti zimejaa mifukoni, we mzee wa vikashata kashata, vitu vitamu, halwa kwa sana ni tatizo. Labda matunda kama tende. Tende ina vitamini za matunda tofauti matano, wataalamu wanasema. Sukari za matunda hazina shida, lakini sio hivi vitu vya kusindika. Kwa hiyo kula vitu vitamu vitamu ni hatari hata kwa afya yenyewe. Hii ni mushkeli wa kwanza. Mushkeli wa pili, kutarkibu katika maasi. Mtu akifanya sana maasi ataingiwa na jini mahaba. Akiingiwa na jini mahaba atashindwa kuwa na ufanisi katika tendo. Hili jambo la pili. Jambo la tatu, kukosa usingizi. Usingizi ni afya na ni tiba. Kima cha chini wanasema mtu itakiwa alale masaa 9, lakini kwa sababu sisi tunaamka mapema kuswali, basi alala akali masaa 7. Lakini leo TikTok zimeingia, kazi za kompyuta nyingi, mpaka saa 9 hujalala, unaona unatafuta pesa. Ukikaza huku huku unaharibu. Lazima umanage time yako, nalala saa ngapi, naamka saa ngapi. Angalia watu wa Badri, idh yughashikumun nuas, watu wako vitani kwa umuhimu wa usingizi. Allah aliwatia usingizi, Allah aliwapa usingizi, kwa sababu ukilala japo dakika 5, ukiamka unakuwa attentive. Usingizi ni kitu muhimu sana. Usingizi.
Hata watoto ambao hawalali mchana wagumu kusikia kuliko wanaolala mchana. Na kwetu sisi huku tuna usingizi mwingi Waislamu, kuna mpaka kailula bwana, kuna mpaka kailula. Fanyie Shekhe takrima Sheikh Hussein. Tamam. Kwa hiyo tatizo la tatu. Tatizo la nne, uchache wa kunywa maji. Mtu hanywi maji eti mpaka awe amekunywa supu imkifu. Maji ni tiba, la hayata biduni ma. Wataalamu wanasema kunywa lita 5. Shekhe naambie robo lita kwa siku hujanywa, si maji unywe eti mpaka ujisikie. Hata kwa ishu za moyo inahitaji maji yaliyopoa, si baridi. Muhimu sana maji. Anayekunywa maji afya yake inakuwa vizuri, hasa wanaume. Lazima pia unywaji wa maji usiwe mchache. Lakini athari nyingine, kutokurelax katika kazi, ku hard work muda mrefu. Mchana amebeba mizigo, usiku kucha, hasa wale wanaojenga lali kazi ngumu ngumu, hii pia inamletea shida. Tatizo jingine, wanasema matatizo ya leo ya nguvu za kiume sio matatizo ya kibaiolojia, ni ya kisaikolojia, psychological. Yani ni matatizo yanayotokamana na msongo wa mawazo. Kuna vitu vinasababisha pia kuondosha kabisa appetite ya tendo. Samanini na zama kidogo. Katika kichwa cha mwanaume, kichwani kuna kifaa kinaitwa subconscious mind. Hichi kifaa subconscious mind ni zaidi ya memory card au external power. Kinahifadhi kumbukumbu muda mrefu. Ndio maana sheria imetukataza yule mtoto mdogo, maanake umri wa kumlea mtoto ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4 ndo anaanza kulelewa mtoto. Ile wanaita ni miaka ya utambulisho. Wazazi wengi wanaghafilika na kipindi kile, wanafanya mpaka sex, jimai mbele ya mtoto, kuamini nilikuwa na babake sasa hivi mambo hayajambo, na mtoto si hajui chochote. Haimaanishi hajui chochote, haimaanishi kwamba hakamati chochote. Kuna kitu kinaitwa subconscious mind. Akiona yule mtoto, jicho linapiga picha, linaichukua ile kumbukumbu, haitoki ikiingia katika subconscious mind. Ndio maana kuna watoto wengine kama wamezubaa, utaona kitu hey, we, eh? Asema huyu kazaliwa hivi hivi. Hakuna mtu alozaliwa hivyo hivyo. Subconscious haijasalimika. Kipindi hiki ni kipindi cha utambulisho, anakuja kuishi picha aloiona na sauti aloisikia. Ndio maana akizaliwa si hajui chochote. Mbona tumetaklifishwa aadhiniwe na akimiwe? Hajui chochote huyu. Heshima sasa nini maana yake? Asikie ukubwa wa Allah, apokee majukumu. Sasa subconscious mind kwa mwanaume katika saikolojia ya leo inaowaathiri mwanamke, maeneo matatu ya kismeli yakitoa harufu, huyu mwanaume anachukua kile kifaa chake, kinachukua kinaweka kumbukumbu, anapoteza mvuto wa mkewe. Ndio yule tabiati mmoja, mtoto wake alivyoolewa aliambia, yabnati fakhudh minni khisalin ashara, binti yangu na mambo 10 nitaka nikupe uende nayo kwa mumeo. Miongoni mwa mambo hayo alimwambia, chunga sana pua ya mumeo, chunga sana jicho la mumeo. Mume wako asione hata kwa bahati mbaya kitu kitakachomuudhi. Tena akamwambia, wala yashumanna minki illa atyaba rihiki wa alami anna atyaba tib alma. Mume wako asinuse kutoka kwako ila harufu yako njema. Kuna maeneo matatu mwanaume akiyasikia, hata huyu mwanamke kampenda vipi, anapoteza mvuto. Eneo la kwanza, kinywa. Wanahangaika akapokea harufu ile, subconscious ishabeba hilo tatizo hilo. Kwa maana tunasema ndoa za leo uchanga mwingi, watu wanaingia kwenye mahusiano hawajakuwa kihisia, hamna mafundisho, kuvamia vamia tu ndo unakuta vibinti vidogo vizuri na vinaachwa. Nikwambieni sasa, saikolojia inasema Mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuishi na mwanaume ambaye hajampenda, lakini mwanaume hawezi kuishi na mwanamke ambaye hajampenda. Eneo la kwanza hili. Eneo la pili, kwapa. Kwapa akitaka kufunikwa, ile harufu inakuja kukwaruza hapa. Na kuna watu wengine, unajua nikwambieni kitu kimoja, sisi tuna macho mawili, tuna masikio mawili, tumeelewana vizuri eh? Tuna mikono, hivi vitu havifanani eh? Havifanani kabisa. Yaani ukikosa jicho moja, kuna baadhi ya rangi utashindwa kuzibaini kwa kukosa jicho moja. Kiungo cha pua cha mwanamke cha mwanaume kinafanya kazi kwa nguvu kuliko kiungo cha mwanamke. Mwanaume ananusa sana. Mnaweza mkawa hamjasikia harufu, lakini akirudi tu, mbona sielewi hapa kuna harufu gani? Sijaona, kumbe mtoto kajisaidia yeye tayari zamani. Na kila pua ina harufu zake mukaddara. Sasa jasho ile mwanamke mwenyewe anajihisi hasikii, lakini akisikia tu ni athari kubwa, anatatizika. Si bora huko kwenye nafsi sasa kukatokwa na uchafu, kukatokwa na harufu. Ndio maana mwanamke amesisitizwa aweke miski huko. Usafi ni muhimu sana kuliko chochote, kuliko chochote. Hizi taratibu alhamli za kileo, mtu kaweka vidonge huko mara kama kumeoza, hili ni tatizo, hili ni tatizo kubwa. Sasa basi, haya yanasababisha pia mwanaume kupoteza mwelekeo. Lakini mengine wanasema katika wale wanawake watano ambao hawatakiwi na mwanaume, wa kwanza anayetoa harufu, wa pili anayebishana sana, yani anayesikiliza ushauri kila sehemu, watatu asomheshimu mzazi wako hasa mama, wa nne anayekufanya kibubu, yani wewe anakaa na wewe hela tu, watano anayeongea sana. Wanaume huwa hawamtaki mwanamke anayeongea kupitiliza, maneno yenyewe ya hovyo, pili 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 pili. Kuna bwana alikuja kushtakiwa kwa baraza na mkewe kwamba mume wangu anasali, ameenda mpaka umra, hunirudia saa 5 usiku, nimempikia chakula, nimejiandaa mpaka hina zinakauka. Yule bwana akaambiwa, vipi shekhe, na wewe unaonekana Muislamu safi. Ambia shekhe, nimechoka ujane, kula peke yangu, ndio maana nikaoa lile na mke wangu. Lakini baada ya kuoa nilichokidrimu sicho, salama yangu nirudi kumekuchwa, kwa sababu nikirudi kweli mke wangu kajiremba, kaniwekea maji, huo mdomo tutapigizana kelele mpaka nachoka. At least nikirudi usiku kalala, napata amani. Kila siku mashtaka tu, hatuishi sisi kuzungumza. Umeona sasa, mwanamke akajigundua kumbe ana udhaifu. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na yule nyuki akilia sikioni mwako zzzz. Disturbance ile unatamani tu ufanye hivi. Asema sasa kwa mwanamke zaidi ya hivyo. Na ukimpigia sana kelele mwanaume lazima ajibu, lakini yeye hajibu kwa mdomo, hujibu kwa matendo, kuchelewa kurudi nyumbani. Sasa wanasema kelele nyingi zisizokuwa na msingi zinapoteza hisia. Mfano, mwanaume mmoja akaongea neno moja tu, angalia saikolojia inavyotuumiza. Kaambia mke wake, ulidukili firashi, njoo bwana tukamatane makoti huku, njoo tuagane. Kamuita vizuri yule mwanamke, bwana unanisumbua sumbua baba, makelele kidude chenyewe hivi, afu unanipigia kelele. Hii ni athari, athari kubwa kabisa. Ndio maana kule mwanamke anaitwa alhanana tahina kulla hin. Ukimshika hivi ambia, mume wangu wa zamani bwana, sema tu alikuwa muuni yule, yani mume wangu yule alikuwa hatari sana. Hili ni tatizo. Na alhanana huachwa mara kwa mara, sababu tabia zake ni hizi hizi. Sasa pia saikolojia inasababisha, lakini pia saikolojia inasababisha katika kipato. Ukirudi nyumbani itakiwa upongezwe, inshallah utapata siku nyingine, lakini umekosa tena umeumia na unanuniwa. Sasa wewe una hela, unakuwaje mwanaume unakuja tu hapa unategemea kula tu? Bora uniache mimi, siwezi haya maisha. Hii pia inamaliza saikolojia. Sasa naomba nikusaidie kwa kufunga maneno yangu bila kuendeleza. Tiba zipo. Miongoni mwa tiba Si kwamba kila lishe inayoingia tumboni inasaidia nguvu za kiume. Ili tatizo naliongelea kwa uaminifu sana, kwa sababu matatizo mengi. Kitu cha kwanza, ili muepukane na kesi kama hizi, kitu cha kwanza kabisa, kuna vyakula itakiwa muvile. Katika chakula chako baba, usikose ndizi, ile ndizi mbivu, vitamini B complex ile, ule mbivu, ndizi mbivu. Lakini komamanga usikose, lakini tikiti maji, hasa zile mbegu zake zile, usikose vitu kama vile. Lakini si tikiti maji peke yake, wanasema asali, lakini pia parachichi, lakini pia mchuzi wa pweza. Hivi vitu hivi si ukila ugali umeshiba kwamba da leo nitakuwa balaa. Hapana shekhe, wengine unajaza tumbo tu. Na mwanaume akiwa hajapata lishe bora, ana uwezekano mkubwa pia asimtungishe mkewe mimba. Inawezekana umeshiba vizuri, lakini sperm za akaunti zikawa dhaifu na haziwezi kumea mimba. Kwa hiyo huu ni uzazi. Asali ni mpango mzima. Sasa kama ushapoteza, maana zile sperms zipo kama milioni 10, lakini zinaweza zikashuka mpaka 4,000 zikaisha kabisa. Kwa hiyo kama zimeisha, ni muhimu ukazibusti zikatengeneza mazingira ya uzalishaji. Maanake zile zikiwa correct, basi huwa zinakuwa na harufu na itakiwa zichupe kama bomu, kama bunduki hivi. Asili ya mwanaume kujimaliza, hata ule mkojo wa kawaida ukianza kukosa pressure tu, hiyo ni indication mbaya. Mtu anakojoa mkojo huko hapo hapo, hii ni dalili mbaya. Dalili nyingine mbaya, mtu kuamka asubuhi kiungo cha uzazi hakisimami, hasa watoto wa siku hizi. Hili ni tatizo kubwa. Itakiwa kiafya kwa siku per day mwanaume imjie tu hisia ya tendo la ndoa mara 7 au mara 5 lazima. Wewe tokea asubuhi unafikiria pesa tu hii haiji, huo ni mushkile. Tena hili likija everywhere halichagui place. Saa nyingine mmezama makaburini, mnamstiri mwenzenu, unakuta hizo fikra zinakuja, mpaka unasema bwana ama ibilisi bwana. Sio ibilisi, sema alhamdulillah, ni afya hiyo. Hiyo ni afya hiyo. Swallu ala nabii. Lakini pia wanasema ukikaa kikao cha wanaume, wawe watu wazima wazee, wawe vijana, kama hawaongelei hata stori za wanawake, hicho kikao batili, ondoka. Batili hicho. Ni kikao batili, lazima kidogo mambo. Si unaona hata mashekhe anaongea mawaidha afu anaanza kuingia kutaja mahurulaini, hurulaini. Ni hisia zile. Peponi shekhe, mizigo shekhe. Hapo utasikia takbir. Ushagusa sehemu yao. Ushagusa sehemu yao. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku miongoni mwa siku, siku miongoni mwa siku, katika kueleza hizi futuhati za miji akasema mtaingia mji fulani, mtamchota mfalme, mtamteka mfalme, atauawa, ataacha binti yake. Angalia sahaba mmoja asema, ya Rasul, huyo binti niachie mimi. Zama hizo Mtume ambia utachukua wewe. Hajachelewa. Hakuna kuchelewa katika mambo haya. Siku moja ninafika Mtambani kabla ya takwa kwa Sheikh Suleimani pale. Nikaongea mada yangu ya ndoa, nikamwambia tena Waislamu alhamdulillah. Bwana leo nimepewa salamu na salamu zile zilikuwa za kweli. Nikamwambia kuna mwanamke anafundisha pale Kipata, mashallah. Mwanamke huyu asilia yake Kenya, anaongea Kiarabu hatari, anaongea Kizungu hatari, anazungumza Kifaransa hatari, alafu ni mwalimu. Huyu anataka nusura kuolewa, ana usafiri wake anatembelea, ana nyumba yake, fulu ninja, uoni hata kucha, anataka mume. Nani na nani yuko tayari? Shekhe msikiti mzima, shekhe niachie mimi. Nikamwambia ila ana mtihani mmoja tu. Akasema mtihani gani? Nikamwambia ana miaka 45. Kasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kumaliza maneno, tulivyoenda Tanga kuna mti unaitwa mshushu wa mbuzi. Mshushu wa mbuzi. Tanga nayo haijambo. Ule mshushu wa mbuzi tukaumiksi na pakanga na mvuti na fivi, ikawa dawa nzuri sana ya mgongo, lakini ikawa dawa ya hatari ya mambo yetu yale.
Alafu tukagundua inasaidia na tezi dume. Yale mambo yale ya habari kwa kule kwetu, ukimwona mtu anachimba ile mizizi ya mshushu wa mbuzi anakula na karanga, wanamuita muuni. Huyo muuni ashaanza balaa zake hizi. Hii dawa nzuri, kuna mjomba wetu mmoja alituonesha tulivyofika kule, ambayo dawa yenyewe ni hii hapa. Mtu anakunywa nusu kikombe kutwa mara tatu. Mabwana, hii inasaidia sana malaria sana. Lakini kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu nashukuru watu wa tezi dume nimewasaidia sana hii dawa bila kupasua. Na wengine wamepasuliwa, Mungu alitaka iwe hivyo. Shushu wa mbuzi. Dawa ya pili siitolei maelezo, lakini itakiwa ndo tuielezee. Hii ina mimea 13. Hii dawa nimefundishiwa Pemba mabwana, na kusomeshwa dawa hii, Hebu nenda kaangalia nafungua gari. Ni askari gani mabwana, mmekaa tu. Na dawa hii Sheikh Haji mzee aliyokuwepo Zanzibari, sharti yake aliniomba mabati 37 ili anifundishe hii dawa hii. Ina vitu 13. Ina vitu 13 dawa hii. Ni dawa ambayo maradhi 50 yanatibika, lakini hasa hasa kuzalisha mbegu za uzazi, lakini kuamsha sana hisia. Hatuna muda wa kutaja mambo yake yaliyokuwemo ndani, lakini pia kuna dawa nyingine inaitwa Mathna wa Thulatha wa Arba. Hizi dawa tatu hizi inshallah, mgonjwa mgonjwa tunaweza tukaanza na sisi hapa. Mgonjwa mgonjwa atatupa ushuhuda, alokuwa mbali awasiliane na sisi. Maneno haya yamekuwa marefu, kameramani inshallah mtayakata, si tatizo. Tunamshukuru shekhe wetu mmoja Almujahid Alkabir, shekhe ambaye binafsi alinifanyia nusra, siwezi kumsahau kabisa, na leo nilimpa mwaliko wa hapa ili nipate kumfanyia ikramu yake japo kuonana. Ni amiri wetu kule Singida, yupo kule kaingia sasa hivi mwishoni, Shekhe Isa Gyum. Yule ni mcha Mungu kweli kweli, ni shekhe ambaye hatujuani ila kwa ajili ya dini, lakini wallahi alinihifadhi mwake, akanitafutia mahari za kuolea, akanitafutia nguo za kuvaa bibi harusi, alinifanyia ikramu kubwa sana. Kwa kweli Waislamu wa Singida wana moyo wa kipekee kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu awafungulie kila la kheri. Na kwa sababu alinifanyia vitu vile kwa moyo mmoja, nami nilipata mke ambaye huyo mke nahisi kama ni hurul aini. Mpaka sasa tuna miaka 17. Kipindi hicho naoa nina miaka 21, jumlisha 17, sijui nishafikisha sasa miaka mingapi. Kwa hiyo alinifanyia nusra hiyo, kwa kweli nashukuru sana kwa kiasi kikubwa. Na walisimama na mimi bila kujua natokea kijiji gani. Walivyoona nembo tu ile ya Uislamu nikapata nusra. Kufunga maneno yangu ndo ilivyo, wema hautupwi kabisa wala hauozi. Mamangu zamani ilikuwa ni kazi yake. Nyumbani kwetu tulikuwa tunapokea wageni wengi. Ilikuwa watu kutoka Moshi wasema, wewe ukitaka kuoa pa kufikia, kuna bibi mmoja anaitwa mama yake Othmani, nenda. Watu walikuwa wakimwambia mpaka mama, wewe unawapokea watu wajui, utakuja kupokea wanyonya damu, wasema wana haja hawa. Basi kupitia ule wema niliona mimi katika safari yangu, mimi ni mtu wa Tanga, Sheikh, nimeenda kuoa Singida huko, nimeenda peke yangu, sikuulizwa ndugu zako nkina nani, unafanya kazi gani. Nimepokelewa kiasi kikubwa, nikasema ni ule wema wa mzazi wangu. Kwa hiyo na sisi tuwe na tabia kama hizi, kuwatendea watu wema, kwa sababu wema unaendelea. Inna fi'la raddu fi'l, kila action huwa ina reaction kwa haraka, hasa kutoka kwa yeye Allah jalia. Baada ya kuyasema hayo, insha Allahu taala, karibu amiri wetu Sheikh Isa Gyum, lakini pia chuma cha Mkuranga tunakuomba beti moja